A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na vipindi vyetu vya hadithi, na hadithi yetu ya leo biidhnillahi ta'ala itazungumzia uhatari wa kula riba. Alhadith, hadithi inasema: hadathana Muhammad ibn Sabbah wa Zuhair ibn Harb wa Uthman ibn Abi Shaybah qalu hadathana Haysham akhbarana Abu Zubair an Jabir qala la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akila riba wa mu'kilahu wa katibahu wa shahidaihi wa qala hum sawa. Hadithi hii imepokewa na al-Imam Ahmad katika musnadi yake na Abu Ya'la al-Musili katika musnadi yake na Abu Nuaim al-Asbahani na kadhalika, imepokewa na Ibn Jarud na imepokewa na al-Imam al-Baihaqi na wengine. Katika maana ya hadithi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Jabir, laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewalaani akila riba, mwenye kula riba, wa mukilahu, na yule ambaye anapewa ile riba, anayechukua na anayepewa, wote hao wamelaaniwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hiyo ni laana ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wakatibahu, na mwenye kuandika hiyo mikataba ya riba, pale panapofanywa miamala ya riba, anayeandika na kutia saini katika miamala hiyo, naye pia amelaaniwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Washahidaihi, na mwenye kushuhudia vikao hivyo vya miamala ya riba, naye pia amelaaniwa na Allah mtukufu kwa kupitia kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema Jabir, waqal hum sawa, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wote hao watakuwa ni sawa sawa katika dhambi. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zishuke juu yake, yuhadhiru ummatahu, akiuhadharisha umma wake, alkabaira, na kutokana na madhambi makubwa, allati, ambayo hayo madhambi makubwa, rubbama tuaddi wahidatun minha bisahibiha fi nari jahannama waliyadhu billah, huenda dhambi moja tu katika hayo madhambi makubwa likampelekea mwenye kulifanya kuingia katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na himma sana katika kuonea huruma umma wake na kuukataza maovu na kuuelekeza katika yaliyokuwa ya kheri. Wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii, yaqulu tabi'iyu, anasema as-sahabiyu walaysa tabi'iyan, wa yaqulu as-sahabiyu Jabir, anasema sahaba Jabir ibn Abdullah, laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewalaani. Manake hii ni laana ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Walla'nu, na laana maana yake huwa duau bitardi, ni kumwombea mtu kufukuzwa, walibadi, na kuwekwa mbali, an rahmatillahi, na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaombea dua mbaya hawa watu ambao wanakula riba, akila riba wa mukilahu, anayechukua riba na anayepokea ile riba. Na neno hapa lilivyokuja kwenye akil, imekusudiwa hapa Kula riba maana yake watu wote ambao wanakusudiwa au wanatumia au wanafanya miamala ya riba, miamala yenye riba ndani yake kwa aina zake zote, ikiwa utaambiwa ni faida, ikiwa utaambiwa ni riba, ikiwa itapewa jina jingine lolote la kuipamba, lakini itakuwa ni riba, basi hao wote wataingia katika mlolongo wa laana ya Mwenyezi Mungu. Hata ikiwa mtu yeye hakula lakini alishuhudia, basi naye ataingia katika mlolongo huo, kwa sababu kumetajwa kula, wasije wakatokea watu wakasema hapo pametajwa kula, kwa hiyo mimi sijakula. Hiyo ni makusudio makubwa ambayo yanakusudiwa katika riba, na ndio maana yakatajwa. Inapotolewa riba, inakusudiwa kwamba yule anayepewa riba ataila ile riba, na ndio maana likatumika neno kula. Na makatazo hayo katika riba ni makatazo ya aina zote mbili, kwa yule anayepokea na anayetoa. Wote hao wamekatazwa kufanya nini? Kula riba. Na kadhalika wale ambao wamekuja kushuhudia muamala ule, na kadhalika wale ambao watashughulika katika kutia saini miamala hiyo ya riba, wote hao wamekatazwa kufanya hayo, na endapo watafanya hivyo, basi hilo litakuwa dhambi kubwa kwao na huenda likawapelekea kuingia katika moto wa Jahannam, ikiwa mtu hatorudi nafsi yake akatubia kwa Mwenyezi Mungu mtukufu akatoka katika hali hiyo. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wahum sawa, na wote hao watakuwa sawa katika dhambi. Hakuna tofauti kwamba huyu amekula dhambi yake itakuwa kubwa, huyu ameshuhudia tu dhambi yake itakuwa ndogo. La, bali wote watakuwa sawa sawa katika dhambi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na miamala hii ya riba kwa aina zake zote, na Waislamu tusighurike na mambo ambayo yanatokea katika jamii zetu, kwa sababu riba inaharibu nafsi, kisha inaingia katika kuharibu watu, kisha inaingia katika kuharibu jamii nzima. Kwa hiyo jamii ambayo itakuwa imeenea katika jamii hiyo miamala ya riba, kila siku jamii hiyo itakuwa nyuma, na kila siku utasikia habari, huyu amedhulumiwa, huyu ameporwa mali yake, huyu amepokonywa mali yake, huyu amefanywa hivi. Kila aina ya matatizo katika jamii utayasikia kwa sababu ya miamala ya riba. Tuiepukeni miamala ya riba. Ikiwa umeenda kukopa pahali, jitahidi usikope kwa mkopo wa riba. Mabenki sasa hivi yanakopesha kwa mikopo ya riba. Unatoa mfano, unakopa milioni 1, unaambiwa baada ya miezi 10 utarudisha milioni 1.5. Kwako wewe miezi 10 ambayo umepewa unaweza kuiona ni mikubwa sana na ni mingi sana, unaweza kuilipa nusu, lakini miezi 10 ni michache sana katika mkopo wa riba. Unashangaa Mwenyezi Mungu anakuondoshea hata baraka katika ile mali, baada ya kuwa wewe upate ziada na ziada, lakini unakula hasara. Mwisho wa siku unakuta hata kile ambacho umekikopa unashindwa kukirudisha. Tujiepusheni na miamala ya riba. Mwenyezi Mungu mtukufu atatuepusha na moto wa Jahannam, na atatupa baraka katika jamii zetu, na atatupa baraka katika mali zetu. Hadha wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.